Katika mchezo huo ni kwa sababu ya Tabora, kile kitu ambacho alishakifanya walikifanya msimu huu kwa Tabora, licha ya kwamba msimu uliopita walikuwa katika hatua mbaya sana ya kushuka daraja, lakini walifanya usajili mzuri sana na usajili huo umeenda kuclick. Uliwapa shida kidogo kidogo kwenye kipindi wakati ligi inaanza, wachezaji baadhi hawakuwepo, lakini baadaye utakuwa unakumbuka Tabora walipokutana na Yanga walimpasua Yanga, wakaja kumpasua Azam, wakaja kutoka sare na Tabora na Singida Black Stars.
Singida.
Ni nini ambacho unaweza kukiona? Hata Simba wanapoelekea huo mchezo wana hofu kwamba hawa watu bado determination yao ya kucheza timu kubwa bado wanayo, kujiamini. Unajua kuna wakati timu ndogo zinaweza zikafungwa kwa uoga tu, lakini kuna timu ndogo zinaweza zikashinda kwa kuondoa uoga. Kuna wakati unahesabu mikimbio ya timu ya pinzani na mikimbio yako. Kuna wakati atakiwa ulinde, kuna wakati ukiruhusu kwenda mbele basi unaenda kushambulia kweli. Sasa Tabora mazingira yao wamekutana nao kwa upande wa Yanga. Utakuwa unakumbuka ule mchezo dhidi ya Yanga, Tabora walikuwa wanakaa chini kwa kuwaheshimu Yanga, lakini walikuwa wanahesabu matukio ambayo wanaweza kuwapa nafasi kwamba kocha hakuridhishwa naye, na kweli hakuchezeshwa, ingawaje maneno yalikuwa yanazungumzwa kwamba alikuwa na mafua na vitu kama hivyo, lakini huu mchezo pengine naamini angemchezesha kwa sababu kama kocha angekuwa anaridhishwa na Ikangalombo, timu imeshinda inaongoza kwa goli 3. Kuna wachezaji ambao wanatakiwa waingie taratibu kwenye mfumo. Wameingia kina Chama, wameingia kina Msengele, ameingia pale, lakini Ikangalombo hajaingia. Tafsiri nyepesi ni kwamba bado hajamfanya mwalimu amtamanishe kuingia kwenye mchezo. Lakini kwa rotation ambayo anaifanya mwalimu, tumeona kuna mabadiliko kwenye kikosi cha kwanza, tunaona kwenye mbavu ya kulia. Kwa maana mbavu ya kulia, lakini ushambuliaji pia kwa upande wa kulia. Tumemwona Israel Patrick Mwenda anamweka Pacome nje, Mwenda anaanza. Ni mabadiliko ambayo hakuna mtu aitegemea. Pengine watu wangekuja kulalamika zaidi kama Yanga ingefungwa, lakini tumeona hata Israel Patrick Mwenda ana mabadiliko ya kukubali kile kitu ambacho mwalimu anampa, lakini nyuma yake akiwepo beki namba 2 nani Kibwana Shomari, wamekuwa na connection nzuri sana kwenye mikimbio, yani timu yote inaweza kupata shida, lakini kwa hiyo unaweza kuipongeza Yanga, hasa kocha pia ambaye anajaribu kujaribu kila mmoja katika nafasi tofauti, lakini kufunga goli 5, kama ushawahi kujaribu kula chapati 5, jinsi ambavyo inakuwa ngumu, ndivyo ambavyo unaweza kaona kumpongeza mwalimu anaposhinda goli 5 na timu kariba ya Kagera Sukari akikuwa kitu rahisi. Kwa Yanga tuwapongeze kama atakuwa na mwendelezo huu. Mimi naona vita kubwa vya ubingwa vimebaki kwa watu wawili, na hao watu wawili Simba na Yanga ni kitu kimoja. Yanga akishinda mechi zake na Simba akishinda mechi zake, wakikutana pale ndo ambapo itakuwa na define maana ya ubingwa ni nani.
Lugano kesho Simba wanashinda mechi zao.
Gani? Okay, ni mipango na maandalizi. Unajua wanasema ubwabwa wa kushiba unaonekana kwenye sinia. Kila mmoja alikuwa anafahamu kwamba Yanga ni timu kubwa. Walikuwa na style kushinda dhidi ya Kagera Sukari. Mimi nilikuwa nategemea kwamba Kagera Sukari pengine ingekuja na kitu kipya kwa sababu wapo mkiani, wana pointi 11, magoli wamefungwa magoli 19 wenyewe. Yaani ukiangalia ni timu ambayo itakiwa kuonyesha kitu kwenye mchezo huu. Kufungwa goli 4 kwenye mchezo ambao tungetegemea kwamba kama ametoka kuongeza baadhi ya wachezaji basi mtakuwa mmekuja na kitu kipya. Ni kitu ambacho kinastua kidogo, na kama ambavyo unafahamu Kagera Sukari ni moja kati ya timu ambazo unaweza kusema ni kongwe, zimekaa muda mrefu sana bila kushuka daraja, lakini naamini msimu huu Kagera Sukari inawezekana tukaiaga rasmi, kwa sababu sioni kama kuna ushindani mwingine zaidi ambao umeonyesha sasa hivi. Timu haiendi kwenda kushambulia, timu inacheza kwenye zoni yake tu, yaani hakuna mipango ya kwamba tukipata mpira kwenye eneo la katikati tunakuwa na mipango gani ya kwenda kushambulia. Tunaweza kusifia pia kiungo cha Yanga kwamba alikuwa wanajaribu kuyaona madhara ya kwenye upande wa Kagera Sukari, lakini wewe kama timu yako unaitengeneza vipi? Medo, kocha wa Kagera Sukari, pengine ana kazi kubwa sana ya kuihakikisha hii timu inabaki kwenye ligi kuu, na kutokana na jinsi inavyocheza, position ilipo, michezo miwili unashinda, sare michezo 5, kufungwa michezo 8 kwa timu ya Kariba Kagera, kidogo mimi naona kabisa ni kama wanaiaga ligi na wanaaga vibaya sana kwa kufungwa goli 4.
Unaweza ukasema kwamba kwa sababu ni michezo yenyewe inacheza michezo ya 16 sasa hivi, lakini Yanga ndio inacheza 15.
Kagera hawajatoa ushindani uliotukuka siku ya leo.
Kiukweli kabisa haukuwa ushindani ambao unaweza ukasema timu ambayo imetoka kwenye dirisha dogo, sawa, ina maana kuna maingizo mapya ambayo nilitegemea kuona yaenda kufanya kazi nzuri sana. Licha ya kwamba nilitegemea pia kumuona George Mpole. Nikaongea na kocha wa Kagera Sukari, nikamuuliza vipi kuhusiana na George Mpole ambaye taarifa zilisemekana kwamba amesajiliwa ndani ya kikosi cha Kagera Sukari, hakuwepo kwenye kikosi na kocha mwenyewe hajui kama kuna mchezaji kama huyo. Sasa unaanza kujiuliza ni mchezaji wa aina gani ambaye Kagera Sukari wamewasajili kwa ajili ya kuwanusuru wasishuke daraja. Kwenye mazingira ambayo wapo Kagera Sukari, nilitegemea wangeonyesha ushindani mkubwa sana kwa Yanga, na mimi nilijua atafungwa, lakini sio kufungwa goli nne. Goli nne ni nyingi sana kwa Kagera Sukari, na timu ambayo ukiangalia rekodi zake za huko nyuma ni timu ambayo ikikutana na Simba, ikikutana na Yanga ilikuwa inaleta ushindani mkubwa, lakini ndio timu ambayo imefungwa ikiwa nyumbani kwao, imefungwa na Simba goli ngapi unakumbuka?
5.
Goli 5. Imekuja huku imekuja goli 5, na ilikuwa ni mwishoni mwa msimu, mwishoni mwa tuseme kabla break haijafika, sio? Kwa hiyo hapa katikati hapa nilijua pengine yale makosa wanaweza kama wamejirekebisha. Kwenda kushambulia ni kitu kikubwa sana, hata kama hujafunga, lakini kuingia kwenye eneo la mpinzani. Djigui Diarra inawezekana hata ungempa gazeti angesoma, kwa sababu alikuwa hana madhara. Nadhani mikimbio kama mitatu ambayo amesogea, lakini hao haikuwa na hatari ya kihivyo. Kwa hiyo ni changamoto, lakini tuwasifie Yanga kwa jinsi ambavyo kocha sasa hivi anakitengeneza kikosi. Tunaona rotation ambayo anaifanya, ingawaje baadhi ya watu wanasubiri kumuona Jonathan Ikangalombo, inaonekana bado naye hajawa tayari kwa ajili ya kutumika. Ingawaje tetesi zinazungumzwa kwamba Jonathan Ikangalombo kocha hajamkubali. Inasemekana kocha bado hajaridhishwa na kiwango chake na ndio maana yuko nje. Kama angeridhishwa naye tungemwona uwanjani, kwa sababu hata usajili ulivyofanyika ulikuwa ni kwa mtu ambaye anatakiwa kuingia. Unajua mchezaji anaposajiliwa kwenye dirisha dogo ni tofauti na mchezaji anayesajiliwa kwenye dirisha kubwa. Dirisha dogo ni mchezaji ambaye ukimsajili anaweza kaingia moja kwa moja kwenye kucheza. Lakini kitu ambacho nakiona kocha hajaridhishwa katika mchezo huo ni kwa sababu ya Tabora, kile kitu ambacho alishakifanya. Walikifanya msimu huu kwa Tabora, licha ya kwamba msimu uliopita walikuwa katika hatua mbaya sana ya kushuka daraja, lakini walifanya usajili mzuri sana na usajili huo umeenda kuclick. Uliwapa shida kidogo kidogo kwenye kipindi wakati ligi inaanza, wachezaji baadhi hawakuwepo, lakini baadaye utakuwa unakumbuka Tabora walipokutana na Yanga walimpasua Yanga, wakaja kumpasua Azam, wakaja kutoka sare na Tabora na Singida Black Stars.
Singida.
Ni nini ambacho naweza kukiona? Hata Simba wanapoelekea huo mchezo wana hofu kwamba hawa watu bado determination yao ya kucheza timu kubwa bado wanayo, kujiamini. Unajua kuna wakati timu ndogo zinaweza zikafungwa kwa uoga tu, lakini kuna timu ndogo zinaweza zikashinda kwa kuondoa uoga. Kuna wakati unahesabu mikimbio ya timu ya pinzani na mikimbio yako. Kuna wakati atakiwa ulinde, kuna wakati ukiruhusu kwenda mbele basi unaenda kushambulia kweli. Sasa Tabora mazingira yao wamekutana nao kwa upande wa Yanga. Utakuwa unakumbuka na mchezo dhidi ya Yanga, Tabora alikuwa anakaa chini kwa kuwaheshimu Yanga, lakini walikuwa wanahesabu matukio ambayo wanaweza kuwapa.